Mungu. Swali bado kwako, hofu ya Mungu ni kitu gani? Je, wewe una hofu ya Mungu? Kwa leo tunajifunza juu ya nguvu ya hofu ya Mungu. Inakuwaje hofu ikawa na nguvu? Lakini kabla tujaendelea, naomba tuinamishe vichwa niweze kumkaribisha kiongozi wa huduma ambaye ndio mmiliki wa kanisa hili, Roho Mtakatifu, akapate kuanza nasi jioni leo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu wetu ambaye hujawahi kushindwa, na haijatokea siku hata moja katika historia yako ukashindwa. Wewe ni Mungu wa mambo magumu yasiyowezekana, na yote unawezekanisha, kwa sababu wewe Mungu waweza kuumba hata ambacho hakijawepo. Tunakushukuru kutufanya wana wako, na jioni leo wana wako tumejikusanya pamoja kuja mezani kwako kula meza ya Bwana, na imempendeza Roho wako Baba atufundishe somo kuhusiana na hofu ya Mungu tunapoenda kushiriki meza ya Bwana jioni leo. Basi tunakusihi kama tumefumba macho Bwana, tukikuangalia wewe sio mwanadamu, tukikuogopa wewe na kukutazama wewe sio mwanadamu, tunaomba ukapate kwenda kulifundisha somo hili katika nafsi zetu. Baba, ongea nasi kupitia madhabahu hii na mimbari hii. Baba, tukatoke na kitu ambacho kitakuwa ni somo kwa ajili ya kutusaidia kuanzia leo na hata milele. Tunaomba ile roho ya hofu ya Mungu ikapate kupandwa ndani yetu ili tuweze kujua wewe zaidi, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaomba kuangalia pamoja katika kitabu cha ambacho ndio unaweza kuwa mstari wetu wa maana sana. Hofu ya Mungu inaanzia wapi? Na tunaweza kuangalia vizuri kule mbinguni kuna nini. Itatufundisha tuweze kujua nini maana ya hofu ya Mungu. Kuna hofu ya mwanadamu, na maandiko yametuonya vizuri sana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 7. Anasemaje? Sikiza kwa makini. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko anasemaje? Huo mstari mmoja kati ya mstari unatakiwa ukumbuke sana. Anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hujapewa roho ya woga wewe. Lakini woga kwa nani? Woga kwa mtu gani? Inabidi uangalie nyuma kidogo. Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo nini? Timotheo alikuwa ni kijana, lakini alikuwa ni mwoga. Kwa anaogopa kukemea uovu, anaogopa kukemea watu, anaogopa kufanya mambo fulani, anawaogopa watu fulani ambao ni wazee, watu wakubwa katika huduma. Anaona kama vile hana chochote cha kufanya. Kwa mtumishi wa Mungu Paulo ikabidi amtie moyo, ndio utaelewa maana yake kwamba ndugu yangu usiogope, kwa sababu roho ya hofu haijatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukisoma Biblia yote, swala la kutoogopa limeandikwa mara 365. Na mahali pote Mungu alipowaita watu katika maandiko matakatifu aliwaambia usiogope, kuwa na moyo mkuu, wewe amini tu. Kwa ina maana hofu ni dhambi. Hakuna tofauti. Nasema yule ambaye amekamilishwa na Bwana katika pendo hana hofu. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuwa na hofu, maana kwamba hajakamilishwa katika pendo. Lakini hofu kwenye nini? Sisi sote kutembea usiku wa manane kwenye madevi town, unaogopa hofu ya majambazi. Hiyo ndio hofu. Ukifanya mambo fulani unaogopa kwa sababu unaona kwamba kuna hatari inaweza kutokea. Kuna watu hawawezi kupanda ndege, hofu. Kuna watu wakisikia mingurumo fulani inapita juu kwa sababu yaliyopita huko nyuma, hofu. Ukisikia leo simba ameingia katika mji wetu, hofu. Hofu ni dhambi. Anasema hiyo roho ya hofu haikutoka kwa Mungu. Lakini hofu kwa nani? Hofu kwa wanadamu, hofu kwa mazingira na kuzingira, na hofu katika vitu ambavyo unaviona kwa macho. Lakini jioni leo nataka niongee kuhusu hofu ya Mungu, the fear of God. Hiyo naomba nikwambie wazi, hiyo ni roho inatoka mbinguni. Kwa kuna roho ya hofu ya mwanadamu, hiyo haijatoka kwa Mungu. Hutaki kumwogopa mwanadamu yoyote. Aliumbwa na damu na nyama, sio mtu wa kumwogopa. Utamheshimu, lakini usije ukadhubutu kumwogopa mwanadamu yoyote chini ya jua. Mheshimu kwa sababu Biblia inataka uweze kuheshimu. Lakini ukishakuwa na hofu na mtu, Hiyo sio roho ya Mungu. Ujue kwamba kuna kitu ndani yako ndio maana kinakupa hofu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba kama umeajiriwa sehemu alafu unafanya asiyopaswa kufanya, lazima utakuwa na hofu. Kwa lazima kuna dhambi ambayo inakufanya uwe na hofu. Kuna watu ukiambia kuhusu mapepo na majini wanaogopa hofu, kwa sababu hawajakamilishwa katika pendo. Lakini ukikamilishwa katika pendo, hofu hakuna. Sasa chanzo cha hofu ya Mungu ni nini? Tunajua kwamba sisi baada ya Kristo kuondoka katika dunia hii alituachia nini? Msaidizi. Msaidizi anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Roho wa kweli. Kabla Bwana hajaondoka kwenda mbinguni akasema nitawachia msaidizi. Na ni kitu ambacho mtumishi wa Mungu Mathayo na Yohana amekieleza kwa undani sana kuliko uchambuzi wote wa Biblia ambao tunaweza kusema. Sasa Roho Mtakatifu ndani yake ana roho nyingine nyingi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu ana roho ngapi ambazo zimemzunguka? Mnazijua roho ambazo zimezunguka kiti cha enzi cha Mungu ni ngapi? 7, si ndio? Kitabu cha Isaya sura ya 11 ule mstari wa pili. Hem, tuangalie Isaya 11 mstari wa pili. Maandiko yanasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Kwa kuna roho inaitwa roho ya Bwana ambaye ndio Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema katika roho ya Bwana, roho ya hekima tulijifunza katika matunda ya Roho Mtakatifu, nakumbuka? Sawa. Roho ya ufahamu 2, roho ya shauri 3, roho ya uweza 4, roho ya maarifa 5, na ya kumcha Bwana. Kwa ninaongea habari za roho ya kumcha Bwana. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, sijajua kumcha ndio kuogopa, Kiswahili kidogo ni kigumu. The spirit of fear of the Lord ndio imeandikwa vizuri kabisa. Sasa hiyo roho ambayo ya kumcha Bwana inatokea katika sehemu gani? Nini kinacholeta roho ya kuweza kumcha Bwana? Hem, tuangalie ni kitu gani, au roho ya hofu ya Mungu. Kwa naomba niweke uwazi, upasi kuwa na uoga. Na ukiona unaoga hata kulala, kuna watu hawezi kulala hata kitandani, ameshikwa na hofu. Daudi anasema nilipojilaza kitandani nilipata usingizi mara. Kwa sababu gani? Kwa kuwa wewe unafanya nini? Unanitegemeza. Ukishaona kunakuwa na mashaka na hofu ndani yako, ujue kwamba kuna kitu katika roho ya Kristo ambacho umekosa. Ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari ule wa 9 anasema hofu ya Mungu ni safi na inaishi milele. Kwa hiyo ina maana ukiwa na hofu ya Mungu unapata usafi, unasafishwa ndani yako, unapata kuwa bora zaidi. Kwa kama kuna kitu cha kuweza kuomba wewe kama mtu ni kuomba roho ya hofu ya Mungu, sio hofu ya wanadamu, sio hofu ya kuishiwa hela, sio hofu ya kesho nitakula nini, nitavaa nini, kesho kutwa nitaenda wapi. No, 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 no. Ninaongea habari za hofu ya Mungu. Anasema msisumbuke nafsini mwenu kwamba tutakula nini, tutavaa nini, maana Mungu anajua mahitaji yenu kabla mjafanya nini, hamjaomba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura 23 ule mstari wa 17 anasema moyo wako usiwe na mashaka juu ya watenda dhambi. Nakumbuka wakati tunakuwa, unamwona mtu umesoma naye shule, maendeleo makubwa, mara amejenga nyumba, amenunua gari, unaanza kuwa na maswali kwamba okay, mimi naweza labda nimezubaa sana. Anasema usiwe na mashaka. Anasema lakini mtumaini Bwana siku zote. Kwa unapokuwa na hofu au hofu, uwe na hofu ya Mungu. Mwogope Mungu mahali popote ulipo. Kuna vitu ambavyo katika maisha yangu hata nipewe nini, lazima kile ambacho ni cha Mungu nakuwa na hofu kitumia. Napoenda chumbani kwangu nakuta nimeshika simu huku nataka kuomba, naacha simu, naingiwa na hofu. Asubuhi naamka nakuja kwenye ibada, nasema Mungu usije ukafika saa 12 mimi nikakukosa. Hofu ya Mungu.
Sijali watu wanasema nini, sijali nani ananiona, mimi mwenyewe tu, kwa sababu ya roho ya hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inakufanya uwe responsible katika mambo mbalimbali ambayo Mungu anakupa katika maisha yako. Ila Mungu hajatupa roho ya hofu kwa binadamu, kujisikia kama vile uko chini ya watu fulani. Brother, wewe ni mtoto wa Mungu, umeandikwa mbinguni. Angels knows you, malaika wanakujua. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. You are too big to fear anybody in this world. You are registered in the sainthood of God children. Wewe sio mtu wa kawaida. Lakini huyo ambaye amekuingiza katika mji wa Mungu anataka uwe na kumcha Bwana, hofu ya kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kuwa na regular plan, regular timetable. Mnamkumbuka mtu anaitwa Daniel? Alikuwa anatoka mchana jua linawaka, alipokuwa anamheshimu Mungu sehemu fulani, aliendelea kuomba pale pale. Na maisha yake alikuwa anamwangalia Mungu, anadetermine Mungu kuliko chochote kingine. Naomba niwaambie wazi, kama nchi yetu tukajenga roho ya hofu ya Mungu katika kuanzia ngazi zote, kuanzia vijana chini mpaka ngazi ya taifa, tutakwenda mbali sana. Kwa sababu watu wengi watafanya mambo ambayo yanapaswa kufanya kwa sababu ya sheria ya Bwana, sio kwa sababu ya wanadamu. Labda nisome pia mstari ambao tuteleza vizuri. Isaya, kitabu cha Isaya sura 29 ule mstari wa 13. Bwana anasema hivi: kama vile watu wanavyonisogelea mimi kwa midomo yao. Sikiliza, watu wananisogelea mimi kwa nini? Midomo yangu. Wananiheshimu mimi kwa midomo yao, na wameondoa katika mioyo yao, wameniondoa mimi katika mioyo yao. Wanaogopa amri za wanadamu badala ya kumwogopa Mungu. Unaimba mwimbo, e Bwana nainama mbele zako, uinami mbele za Bwana. Baba, tunakusujudu, tunakupigia magoti. Unasema unapiga goti la moyoni. Is that a fear of God? Unayemwogopa ni nani kupiga magoti? Suti uliovaa, viatu vizuri ulivyovaa. E Mungu tunakuabudu, Bwana tunakuabudu. Watu wanaimba kwa midomo, lakini ndani ya moyo Ndio nakuta mtu yuko kwenye maombi, bakashikarabo sendra, anachukua simu, tafadhali nitakupigia baadaye, niko kwenye maombi sasa hivi. Fear of God is gone. Unaogopa wanadamu. Ila angekuwepo kiongozi fulani, mfano nikiwa na bosi wangu pale, nitachukua simu yangu nitaizima, nitaimute. Ndio mkuu, nimekuelewa mkuu. Unamwogopa nani? Fear of God. Bora mwanadamu umdharau kuliko uweze kuwa na kuliko kumdharau Mungu. Kwa tumejaa, midomo yetu imejaa shukrani, midomo yetu imejaa maneno mengi mazuri ya Mungu, lakini ndani ya mioyo yetu hakuna kitu. Ile ambayo imo ndani yetu. Ngoja nikwambie, kinyume cha hofu ya Mungu ni unafiki. Kwa ukiona mtu anaitwa mnafiki, maana kwamba anafanya mambo kwa mdomo, lakini ana lili kufanya kitu ambacho kiko katika moyo wake kwa urasia wake. Sikiliza kwa makini. Anasema kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 25. Anasema ukimwogopa mwanadamu unaingia kwenye mtego. Unaingia kwenye nini? Lakini anayemwamini Bwana ana usalama. Anayemwamini Bwana ana usalama. Kwa kumcha Bwana ni kumwamini Bwana no matter what. Haijalishi kuna nini wala kuna nini, unakuwa na wivu na Bwana. Ngoja nikwambie, ukisoma wakati Kalebu alipokuwa anamdai Yoshua urithi katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaidia, Biblia inasema kwamba Kalebu akamsitiri Bwana. Unajua kumsitiri Bwana? Unajua kumsitiri Bwana? Unamjua Mungu alafu unaamua kwamba nitamsitiri Bwana, kwa sababu unajua Mungu hawezi kusema uongo. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa una mahitaji mengi sana. Baba, hata kama utanipa hiyo gari nayoitaka, bado nitasema wewe ni Mungu. Baba, hata kama utanipa zile pesa nazokuhitaji, bado nitasema wewe ni nani? Mungu. Haijalishi kwamba kanisa litakuwa na watu milioni 10, litakuwa na mtu mmoja, bado nitasema wewe ni nani? Mungu. Bado nitasema Kristo ni mwana wa Mungu, ni Bwana.
Unamsitiri Bwana, unaonyesha hofu ya Mungu na mbele za watu kwamba wewe ni mdau wa Mungu. Anasema mtu kama huyo hawezi kuondoka. Lugha nyingine ya hofu ya Mungu ni mafunuo ya Mungu. Ni mafunuo ya Mungu, kwamba ndani ya moyo wako unamwona Mungu kila mahali, unamjua Mungu deep, sio kwa kisia, unamwelewa vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 42, unakutana pia na maneno ambayo yanatusaidia kuelewa maana ya hofu ya Mungu ni kitu gani. Na swali langu la msingi bado narudiza kwako. Je, una hofu ya Mungu au umejaa unafiki kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu? Je, moyoni mwako kweli umeamua kwamba unatembea na Mungu? Je, ni kweli una hofu ya Mungu? Kwa sababu kama una hofu ya Mungu, hakuna jambo jema utakalofanya. Tutakaposema twendeni tukafunge, wewe mwenzetu tutakula juice. Tutakaposema tunaenda katika mfungo, utakunywa chai. Tutakaposema unaenda katika maombi, utalala mpaka muda wa kufuturu. Ni kwamba hofu ya Mungu is gone. Kwa hiyo unamwogopa mwanadamu. Na Biblia inatuambia kwamba kumwogopa mwanadamu ni nini? Mtego. Eli yule anamtumainia nani? Bwana. Mwanadamu ana mwisho. Kuna watu walikuwa wanamuogopa. Unakumbuka yule mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa nani yule? Akasema mimi nadhani rais ni Mungu, hawezi kufa. Alikuwa anaitwa Chalamila. Alifika tu kumuona kama rais yule ndio pekee dunia nzima, yani mwisho Mungu ndio yule. Na kuna watu walifika tu walikuwa wanamuita Mungu Magufuli. Mnakumbuka? Walifika huko. Wakamuona kama yeye ni kama Mungu. Sasa Mungu akaamua kwamba kumuondoa kwa utukufu wake. Mungu ana mipango yake mingine. Wale waliokuwa wamemtumainia mwanadamu, wamepewa nafasi wakimtegemea mwanadamu, kioro kikawapata na wakashindwa wafanye nini? Mpendwa, usidhubutu kumtumainia mwanadamu. Kama kwa namna moja au nyingine tumekonektiwa mimi na wewe, tambua ni Mungu ndo ameruhusu jambo hilo litokee. Mwanadamu mheshimu, lakini usimwogope mwanadamu, kwa sababu ni mtego. Bora kumtumainia Bwana. Ndio maana Isaya akasema, Isaka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 42, kama Mungu wa baba zangu, baba yangu Abrahamu, na hofu ya Isaka ambayo ilikuwa ndani yangu, nisingetoka na mikono mitupu. Kuna hofu ya Mungu ambayo inakuwa ndani ya watumishi wa Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kutenda dhambi. Mtu mwenye hofu ya Mungu anaogopa. Yusufu alipelekwa kwenye nyumba ya Farao, alikuwa na opportunity yote ya kufanya uzinzi, alikuwa na nafasi yote ya kufanya dhambi, lakini akasema siwezi kufanya uovu nikamwasi nani? Mungu. Akaingiwa na hofu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 11 nakutana maneno kidogo magumu. Inaeleza kuhusu roho ya hofu ya Mungu. Kwa jioni leo, kupitia meza ya Bwana, ninatamani ukapete kujiuliza tena ndani mwako, je, nina hofu ya Mungu? Je, nina hofu ya Mungu? Je, kuna roho ya hofu ya Mungu ndani mwangu, au nimebaki na maneno maneno tu na siendi kokote? Mtu ambaye anatamani kuwa na hofu ya Mungu sio mwenzako. Mwanaume au mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu sio mwenzako. Ukiingiwa na hofu ya Mungu, vita vingi utavishinda. Ukiwa na hofu ya Mungu, utatawala katika maisha yako.
Kwa sababu yule ambaye ana hofu ya Mungu ndiye Mungu anayemfunulia siri zilizofichika. Mpendwa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inatufundisha kitu cha tofauti sana. Anasemaje? Mambo tuliyojua ni ya kwetu na watoto wetu, lakini mengine ni siri. Dunia imejaa siri nyingi sana, na yule anayemhofu Mungu, Mungu atamfunulia siri. Daniel alifunuliwa siri, Yusufu alifunuliwa siri, Abraham alifunuliwa siri, Bikira Mariamu alifunuliwa siri, kwa sababu ndani yake kulikuwa na hofu. Kuna siri zimejificha kwenye maisha, huwezi kuzijua. Ni mpaka utakapojenga hofu ya Mungu na Mungu ataonekana kwake. Ndio maana kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 anasema wakati Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa anafanya maombi na sala, na alikuwa analia kwa machozi kwa yeye ambaye anaweza kumwokoa na mauti. Na alisikiwa, alisikilizwa. Sikiza kwa makini, Waebrania 5:7. Alisikilizwa kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa kumbe hata Kristo angeweza kukosa hofu ya Mungu. Shetani hana hofu ya Mungu, ilishakufa. Na watoto wa shetani hawana hofu ya Mungu. Kwa tofauti ya mtu, ngoja nikwambie, mtu anaweza kuokoka lakini hana hofu ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Kuokoka ni hatua kumpokea Kristo. Lakini pamoja na kwamba amepokea haki, amehesabiwa haki mbele za Mungu, lakini hana hofu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuokoka ukavikosa. Kuna milango katika kuokoka kwako unaweza kuikosa kwa sababu huna nini? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio kibali cha kupata mlango wa kuweza kutoka hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine. Tukiangalia kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza mstari wa 24 na 29 unatufundisha kitu kipya kwa ajili ya kuelewa maana ya hofu. Natamani mistari ambayo tunajaribu kuisoma ikusaidie kujua maana ya hofu ya Mungu, kwa sababu ni somo pana. Ni somo ambalo ukilielewa utakuwa na faida kubwa. Any person katika mwili wa Kristo, mtu yoyote katika mwili unamwona ana mafanikio, awe ni mwanamke au mwanaume, lazima ana hofu ya Mungu. Kama ana hofu ya Mungu hawezi kwenda mbali, atakwama, atakuwa na lambalamba miguu tu kubwa, lakini hakuna kitu cha maana kinaweza kukifanya kikamletea matunda ambayo anakusudiwa. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 28 na 29 nitasoma. Anasema, ndipo wataniita lakini sitaitika. Sikiza kwa makini. Ndipo watakaponiita lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Unajua watu wangapi wanamuita Mungu kila siku kanisani? Kuna watu wanakesha na kuomba, lakini hatuoni matunda, hatuoni matokeo. Sikiza mstari wa 26. Kwa kuwa walichukia maarifa. Sio kwamba walikuwa wasali. Sio kwamba walikuwa wafungi siku 7. Sio kwamba walikuwa wafungi siku 40. Walichukia maarifa. Napenda kusisitiza tena, maarifa ni makubwa kuliko chochote katika ulimwengu huu. If it's to need, seek knowledge. Anasema wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakuchagua kuwa na hofu na Mungu, hofu ya Mungu, kumcha. Nafikiri kutumia neno hofu inaweza kuwa haijakaa vizuri. Fear of God, Kiswahili kizuri ni kumcha Bwana. Alikuwa mcha Mungu. Maana yake anashika amri za Mungu na kufanya nini? Na kuzitii. Sio na kisia, sio mtu wa kusoma. Yaani kuna watu wengi ambao wanasoma kama Biblia kama novel. Anasema hii sio ya kwangu, ili kwa ajili ya Israeli. Brother, my sister, chochote ambacho Mungu amekiweka katika maandiko yake, maana yake kinamsaidia kwa ajili ya kujua yale ambayo ni ya msingi. Hem, tuangalie kitabu cha Mithali, Zaburi sura ya 34 mstari wa 11 mpaka 12. Zaburi sura ya 34 mstari wa 11 mpaka 12. Anasema, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. I will teach you the fear of the Lord. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Apendezwaye na nini? Kwa if you want life, unataka maisha, unataka uzima, unatakiwa uwe na nini? Hofu ya Mungu.
Uwe na kumcha Bwana. Anasema apendaye siku nyingi apate kuona mema. Unataka kuona good? Fear of God, not fear of men. Fear of God. I fear God than men. Hiyo ndio kitu cha msingi sana. Na ndio maana anasema njooni nitawafundisha namna ya kufanya nini? Kumcha Bwana. Kuna kitu kinaitwa kumcha Bwana ambacho ni cha msingi sana. Unataka maisha. Ngoja nikwambie vitu hadi tatu. Hadi ngapi? Ya kwanza ni nini? Ukimcha Bwana unapata nini? Maisha. Sawa, ukiangalia kwa makini anasema pale apendezwaye na uzima, yani afya. Maisha ni afya. Napoongea habari za maisha katika muktadha huu. Ukiangalia katika Kiingereza anasema he that desires life, health. Anasema cha pili, siku nyingi. Mpendwa, hivi ukapata yote duniani, ukapata yote duniani, alafu huna hofu ya Mungu, inakusaidia nini? Ukapata kila kitu duniani, ina maana siku zako zitakuwa fupi. Na tatu, anatuambia kitu ambacho pia napenda ukijue ni kwamba uweze kuona mema, that you may see good. Mema ni yapi? Ni baraka za Mungu katika maisha yako. Unahitaji hivyo vitu vitatu: uzima, unahitaji hivyo. Kitu cha pili, kumaliza siku zako katika chini ya jua. Unahitaji kuweza kuwa na maisha mazuri na mema, basi uwe na hofu ya Mungu. Lakini ukisoma tena kwa makini katika kitabu cha Mithali ile sura ya 3 ule mstari wa 7, anatufundisha maana ya hofu ya Mungu nini, kumcha Bwana maana yake nini. Sikiza kwa makini, 3:7. Sikiza kwa makini. Usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Don't be wise in your own eye. Mche Bwana, fear the Lord, ukajiepushe na uovu. Kumbe kumcha Bwana ni kujiepusha na nini? Na uovu. Achana na uovu, amua kukataa dhambi, ishi maisha ya kumtii Bwana na Mungu atakupa kibali. Unatakiwa ujitenge kabisa na uovu wa aina yoyote, kwa mwanadamu yoyote, wala kwa kitu chochote, bali umtegemee Bwana naye atakupa neema. Lakini hofu ya Mungu ni nini? Kumcha Bwana ni nini? Ukisoma Mithali au kitabu cha Ayubu sura 28 mstari wa 28, anasema, na kwa mwanadamu alisema kumcha Bwana ni hekima. Kumcha Bwana ni hekima. Kwa mtu akiuliza hekima ni nini? Hekima manake kumcha Bwana katika maamuzi yako yote. Hekima ni kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Katika maamuzi yako yote hakikisha kwamba unaangalia Mungu anasema nini. Kuachana na uovu ndio ufahamu. Kwa ukiambiwa ufahamu ni nini? Ufahamu ni kuachana na nini? Na uovu, kukimbia uovu au kuacha uovu. Mithali na pia Zaburi 25 mstari wa 12 na 14, hasa ule mstari wa 12 anasema, nani mwenye kumcha Bwana naye atamfundisha njia ya Bwana. Lakini mstari wa 14 na upenda tusome pamoja. Kitabu cha Mithali sura ya 25 ule mstari wa 14. Kile kitabu cha Mithali, lakini pia napenda tusome Zaburi 25 ule mstari wa 14. Zaburi ya 25, sio Mithali, ni Zaburi ya 25 ule mstari wa 14. Sikiliza anachosema. Sikiliza kwa makini. Anasema siri ya Bwana iko kwa nani? Wamchao.
Ndio maana Daniel aliweza kuona siri ya ndoto kwa sababu anamcha Mungu. Ndio maana Yusufu aliweza kuona siri ya Mungu. Kwa hiyo ina maana bila kumcha Bwana utabaki unabangaiza milele, kwa sababu huwezi kuiona. Mungu atakuficha siri yake. Lakini kama tulivyosoma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 27, kumcha Bwana kuna kuongezea siku za kuishi, lakini miaka ya waovu itakatiliwa mbali. Mithali 14:26 anasema kumcha Bwana ni ujasiri mkubwa, na watoto wako, mtu ambaye anamcha Bwana, watapata kimbilio, watapata sehemu ya kuweza kuishi. Mithali 14:27 anaiweka vizuri zaidi, anasema hofu ya Mungu ni chemchemi ya uzima na inamwepusha mtu na mitego ya mauti. Hii inanifundisha ninapoongelea kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Anasema wakati watu wamelala usiku, yeye huwafunua masikio ya watu ili aweze kuwaepua na mauti na mitego mbaya. Kwa hofu ya Mungu, Mungu atakupa habari kwenye ndoto. Naomba nikwambie wazi, na naomba niwe wazi kwako, katika maisha yangu mambo mengi ambayo nimeepuka nayo niliyaona kwenye ndoto. Ukiona nakuja asubuhi kuomba, ujue nimeona kitu kwenye ndoto. Kuna jambo ambalo inabidi ulivunje. Kwa maisha yangu yamekuwa ni kutafuta ndoto. Ndoto ambayo nakuwa nayo usiku inanisaidia kujua mpango gani wa maombi ambao nitakuwa nayo siku inayofuata. Mungu anaongea kwa siri. Na ndio maana nasema siku zote katika mafundisho mahali hapa, ukiona uoti ndoto, ujue umekufa kiroho. Narudia tena, ukiona uoti ndoto, ujue umekufa kiroho. 90% ya mafunuo ya Mungu kwa watu yamekuja kwa njia ya ndoto. Kabla dhambi au tatizo lote halijatokea kwenye maisha yangu yoyote, lazima nitaota ndoto. Ile ndoto inanipa mtazamo mwingine. Kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 4 napomalizia, anasema unyenyekevu na hofu ya Mungu ni utajiri, heshima na uzima. Unyenyekevu, narudia tena, unyenyekevu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ni mnyenyekevu, hana kiburi, yuko tayari kuachilia apoteze vyote, yuko tayari kukubali kuonewa. Ngoja nikwambie, unyenyekevu maana yake ni nafsi yako imekufa. Hata ukikanyagwa kichwani bado nafsi yako imekufa, haumii. Ukiona una react kwa jambo dogo tu, mtu amekukwaza, unakosa mpaka usingizi, ujue nafsi yako haijafa. Unajibeba wewe ndani yako, una Mungu ndani yako, hofu ya Mungu imekufa. Ukiona mtu amekuja tu kutaka kugombeza kidogo ama kuja kutukana kugombana, unasema nitamwonyesha huyu, ujue hofu ya Mungu kwa ile unyenyekevu. Anasema unyenyekevu na hofu la Mungu, they go together. Anasema hata walipompiga vibao kujibu, alinyamaza kimya. Anamjua Mungu. Daudi kuna kipindi alikuwa amefukuzwa katika ikulu yake, akapita sehemu akaanza kumtupia mawe, wakaanza kumpiga, akasema paa paa, kimbia. Alipokuwa mtoto wake amempindua, akasema acha anipige, labda Mungu ndo ameruhusu anipige. Kama Bwana ameruhusu mateso yaje juu yako, hofu ya Mungu itakucarry through. Ina maana Mungu ana kusudi lililo jema, na ndio maana wanyenyekevu watairithi nchi. Sasa tuna Wakristo wengi ambao kiburi kimejaa, Wakristo wengi ambao wanataka kuonyesha mambo mapya, lakini wanataka utajiri, unataka heshima, unataka maisha, unatakiwa ufanye nini? Uwe na nini? Kumcha Bwana. Zaburi 2:11 anasema mtumikie Bwana kwa hofu, mtumikie Bwana kwa hofu. Kama umeitwa katika kumtumikia Mungu, uwe na hofu ya Mungu. Kitakachokuongoza, ogopa kuchukua chochote cha mtu, ogopa kufanya chochote cha mtu. Tengeneza hofu ya Mungu. Ukitengeneza hofu ya Mungu, matatizo hamna dunia hii. Kama ni kazi ya huduma itakuwa nyepesi. Kama ni kazi zako binafsi zitakuwa nyepesi, kwa sababu vita sio vyako, vita Ni za Bwana. Anasema shangilia kwa kuogopa. Yaani maisha yako yajawe na hofu kwa ajili ya Mungu, sio mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, labda tumalizie pale, sura ya 9 mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31. Anasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea kuongezeka katika kicho cha Bwana, katika nini? Fear of the Lord, na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa nini ametofautisha? Ina maana mtu anaweza kuwa na Roho Mtakatifu na sio na hofu ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ana roho amejazwa kila kitu, lakini anafanya mambo ya ajabu. Kwa sababu roho ya hofu ya Mungu ni roho nyingine. Anasema roho ya Bwana. Na kumbe roho ya hofu ya Mungu unaweza kumwomba Mungu ili aweze kupatia. Waefeso ile sura ya 5 inasema mkijinyenyekeza nyinyi kwa nyinyi katika kumcha Bwana, katika hofu ya Mungu. Nyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi katika hofu ya Mungu. Anasema wanawake, muwatini waume zenu kama kwa Bwana, mkinyenyekeana nyinyi kwa nyinyi katika hofu ya Mungu. Kwa ninatamani jioni leo unapoenda kushiriki meza ya Bwana, basi Mungu akupe neema ya kupokea roho ya hofu ya Mungu. Kwamba tupate wimbo mmoja wa kuabudu na tutamwomba Mungu kwa ajili ya roho ya hofu ya Mungu, kisha tutaenda kushiriki meza ya Bwana pamoja. Omba Mungu akutakase, omba Mungu akutakase, omba Mungu akupe uzima, omba Mungu akupe amani, omba Mungu akusaidie. Tuwe tuinuke pamoja tukamwombe Bwana katika jina la Yesu. Naomba tupate wimbo mmoja kwa ajili ya kutupeleka mbele za Mungu, ili kwamba mjiachilie mbele za Mungu. Baba, naomba ile neema aliyokuwa nayo mtumishi wako Yusufu, hofu ya Mungu, ile roho iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu ikusaidie pale ambapo unaona kuna jambo limekaa ovyo kwenye moyo wako, mwambie Mungu akusamee na kutakasa. Kere darabosa kirondo robose mekereba orinda raboshe mekeremasiondo robosa miando robose bekerema rekabariando roboshe bekeremosa makariando robose bekeremosha mekarando robosa makarende reba miko roboshe bekerema mekiarando robose me korinda raboshe bekeremosa mikarabo jebekeremasiondo robose oriando robose bekerema ekarabo shebekerema kirobose me kiriando robose.
Ninaleta maisha yangu mikononi mwako Bwana, ninaleta nafsi yangu mikononi mwako Jehova,
Oh Baba, ninakushukuru jioni ya leo pale ambapo Mungu kwa namna
Bwana
nimejishia mwenyewe bila hofu na kutenda mambo ambayo ni machukizo kwako.
Jehova, nipe moyo wa kukucha wewe.
Pale midomo yangu inakwenda kuabudu wewe kwa unafiki, Baba, ninaomba unisamehe, nisamehe aina yoyote ya unafiki ndani mwangu.
Baba,
Nipe moyo wa hofu yako, nipe moyo wa kukucha wewe.
ninakuja kwako, ninakuja kwako mfalme wa wafalme,
Naomba neema Bwana,
naomba Baba ukanitendee.
naomba ubadilishe moyo wangu ili nikatembee katika hofu yako, nikatembee katika matakwa yako, nisiogope wanadamu na kuwa na unafiki Bwana, bali siku zote nikakulilie wewe, nikakuangalie wewe.
Nitamani niweze kuwa mtoto wako,
Moyo wa ujasiri wa kutumikia wewe, naomba ukashuke juu yangu Baba, nikapate kutumikia wewe kwa kicho na kwa uzuri wa utakatifu, katika jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana nisaidie, naomba rehema zako Bwana zinisaidie katika jina la Yesu.
Bwana kwa uaminifu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba roho ya hofu ya Mungu, roho ya kumcha Mungu ashuke ndani yangu Bwana. Nisiende mwenyewe.
Achilia roho ya
Roho yangu ina kiburi, roho yangu inatamani kujionyesha, lakini naomba ile roho ya hofu ya Mungu Bwana ndiyo ikaongoze nuru ya hatua zangu, ikaongoze majira yangu
Mungu uliokuwa ndani yangu. Ile iliyokuwa ndani yangu
katika jina la Yesu. Baba, nahitaji msaada wako.
ninatamani
Naomba neema yako ikapate kushuka Bwana.
nikakutumikie katika
Kama kuna jambo naliomba kwenye maisha yangu Baba, mpaka napoenda kunichukua kupumzika,
ninaomba Mungu
ni roho ya hofu ya Mungu. Niepushe na unafiki, niepushe na hofu ya wanadamu, bali nikawe na hofu ya Mungu, ili nikajue siri za maisha, nikajue siri za utajiri, nikajue siri za hekima, nikajue siri za maarifa, nikajue siri za ufahamu, katika jina la Yesu.
nikaishi
Baba, nishushie roho ya hofu ya Mungu. Baba, nishushie roho ya hofu ya Mungu. Baba, nishushie roho ya hofu ya Mungu. Baba, nishushie roho ya hofu ya Mungu katika jina la Yesu. Nikipata hiyo Bwana, nimemaliza vyote chini ya maisha yangu. Nipe roho ya hofu ya Mungu. Keriandorobos. Nisije kafanya mambo kwa unafiki Bwana. Nikijiona kama vile najua na nasimama, nikishoboka na kuongea ovyo ovyo, kumbe sina lolote. Nipe roho ya hofu ya Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie. Nipe roho ya hofu ya Mungu. Wakati ambapo watu hawapo hawapo, nikakuheshimu wewe, nikatembee na wewe. Kutana nami Bwana. Naomba kupitia meza ambayo umeandaa jioni leo, roho ya hofu ya Mungu ikashuke ndani yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, nisaidie nikapate kuziheshimu amri zako, nikapate kuangalia hekima na kupata ufahamu katika jina la Yesu. Saidie Bwana, nitafute hekima na maarifa, na ndio kumcha Bwana. Kumbe upumbavu na ujinga ni uharibifu. Naomba nikajae hekima na maarifa, ili nikapate kucha Bwana Mungu wangu na kutembea siku zote za maisha yangu. Saidie. Kande rebaso mekia rondo robose makariando robose me mekirondo robosama makarende reboshaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, na kama hutabadilika utabaki kuwa Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uweza na nguvu. Naomba unisaidie
Jina la Yesu linaweza yote.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu linaweza yote.
Asante Bwana,
Jina lenye nguvu
asante Mungu wangu. Pokea sifa na shukrani Bwana wangu, na kushukuru
linaweza yote. Jina la Yesu linaweza yote.
katika jina la Yesu.
Jina lenye mamlaka yote
Amen.
Baba, tusaidie katika kusanyiko hili,
Yote.
ile roho ya hofu ya Mungu ikashuka kila mmoja wetu,
Jina la Yesu
ili kukawe na hofu ya Mungu katikati yetu na uwepo wako ukatembee, maana baraka zimeamuriwa humo, neema zimeamuriwa humo, utukufu umeamuriwa humo, na ushindi wote umeamuriwa humo.
mamlaka tena, linaweza jina la Yesu linaweza yote,
Jenga roho ya hofu ndani yetu Bwana, hofu ya kukujua wewe, katika jina la Yesu. Amen.
linaweza yote.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana jioni leo, tunaingia katika Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 23, tunaenda kujiingiza katika agano na damu ya Yesu, kwamba tumeamua kuwa na hofu ya Mungu, sio mwanadamu. Tumeamua kuondoa unafiki, bali kutembea katika kweli. Na kama unaona huwezi kwenda huko, acha. Lakini kama umeamua kwenda na hofu ya Mungu, amua kufanya hivyo jioni leo, kwa sababu tumejua kuna faida kubwa kama tutatembea na roho ya hofu ya Mungu. Naomba basi kwa pamoja tukapate wimbo. Naomba uchukue mkate pamoja na ile damu, alafu tutaingia katika ibada maalum ya meza ya Bwana jioni leo. Kama una ugonjwa wote, naona ukiondoka katika jina la Yesu. Kama una changamoto yoyote iliyo ngumu kwenye maisha, naona ile changamoto ikifa katika jina la Yesu. Mungu anakupa mlango wa kuweza kutokea, na utukufu wa Mungu unakupa nafasi ya kuwa huru milele katika jina la Yesu.
Damu yenye nguvu,
Kwa ninaomba kila mtu apate kuchukua divai, apate kuchukua na mkate, na kisha utapata maelekezo kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Endelea kutafakari wimbo huu tunapojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada maalum ya meza ya Bwana katika jina la Yesu. Meza imetuandalia Mungu wetu kwa ajili ya kuimpart spirit of fear of God, kuimpart roho ya hofu ya Mungu katika maisha yetu, na faida zake ni nyingi mno. Unataka maisha, uzima ni uponyaji, basi uwe na hofu ya Mungu, uwe na kumcha Mungu. Unataka utimize siku zako, uwe na hofu ya Mungu, na Mungu atakupa neema. Hebu tuendelee kutafakari wimbo huu katika jina la Yesu.
inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Naomba nifungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitoa mkate. Huu mkono wako umeshika mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwangu nimeshika mkate ambao umetengenezwa kwa mwili, kwa mikono ya wanadamu.
Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwangu
Baba, kwa jina la Yesu, kwa hatua ya kiimani ninabadilisha Baba mkate huu kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima.
Baba, kwa jina la Yesu, hatua ya kiimani Baba halisi ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima.
Baba, kwa jina la Yesu, naposhiriki mwili huu, aina yoyote ya magonjwa ndani yangu, unangoja nini?
Kwa jina la Yesu, shiriki magonjwa
Moto wa Yehova kutafune katika jina la Yesu. Ondoka kabla sijala.
toka kabla sikutaki,
Sikutaki. Mimi siwezi kugua, kwa maana ninaingiza roho ya hofu ya Mungu. Baba, umesema sisi tumekuwa mwili mmoja na Kristo, na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Baba, tumekuwa mwili na miili yetu
Ninapojiungamanisha na mwili huu wa Yesu, ninaomba Bwana, ile roho ya hofu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo ikaingia ndani mwangu katika jina la Yesu.
shikamanisha na ninaomba ile roho ya hofu ilikuwa ndani ikaingie ndani katika jina ninaomba nikapokea.
Naomba nikapokee upya. Baba, ninahitaji uzima.
Baba, ninahitaji
Baba, ninahitaji kutimiza siku zangu.
kutimiza, ninahitaji neema ninaposhiriki, ninajina
Ninahitaji mema kwenye maisha yangu. Ninaposhiriki mwili huu, ninajinamisha kwa Kwa kusema kwamba Bwana, naomba roho ya kumcha Mungu ikaingie ndani mwangu na kuweza kuniongoza kuanzia sasa na milele, katika jina la Yesu. Ninakula mwili huu kwa imani, kujiungamanisha na roho ya hofu ya Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, kuanzia sasa magonjwa yatakuwa mbali nami. 10,000 wataanguka kushoto, 10,000 wataanguka kulia, hayatanipata mimi wala kusogelea kambi yangu, nami nitakuwa salama. Baba, kwa jina la Yesu ninakula mwili huu kwa imani, maana neno lako linasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Ninaposhiriki mwili huu, ninaomba roho ya uponyaji ikashuke ndani yangu, roho ya hofu ya Mungu ikashuke ndani yangu. Aina yote ya maradhi na magonjwa visinikaribie katika jina la Yesu. Nafanya kwa imani kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tafadhali ushiriki mwili. Naomba uchukue damu. Nasoma kitabu cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 25. Anasema, na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninainua kikombe hiki kwa imani. Ninaenda Kalvari katika ulimwengu wa roho. Ninakinga ile damu ya thamani ambayo ilimiminika katika msalaba wa uzima wa Yesu Kristo. Baba, kwa damu ile mimi nimepokea uzima, nimeingia kwenye agano jipya. Hivyo hakuna agano la zamani ndani yangu, dhambi haina nguvu ndani yangu. Baba, ninaomba naposhiriki damu hii nikapokee nguvu ya kuishinda dhambi katika jina la Yesu. Aina yoyote ya dhambi inaonizinga upesi, ninaomba kupitia damu hii ikapate kufa. Baba, ndani yangu nikawe na utakatifu, nikaishi maisha ya kukucha wewe. Ninaingia agano na wewe Bwana, kwamba Mungu wangu, hiyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya hofu ya Mungu Baba ikae ndani yangu, ili nami Bwana nikakuche wewe. Na kwa namna hiyo Baba, ninaomba unipe maisha marefu, ninaomba uniondolee magonjwa, ninaomba Mungu wangu ukanipe mema ya nchi katika jina la Yesu. Kila roho, kila mamlaka ambayo inapingana kwa mimi kutimiliza hatima yangu kwa ajili ya maisha marefu, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya neema na kula mema ya nchi, ninaiamuru jioni leo kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, ninashiriki damu hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tafadhali shiriki damu.
Jina la Yesu linaweza yote. Jina lenye mamlaka yote, linaweza yote.
Linaweza yote,
Jina la Yesu linaweza yote.
linaweza yote.
Jina lenye mamlaka tena,
Baba, asante. Hebu mshukuru Mungu jioni leo. Umekuwa kitu kipya. Anasema Daudi alipopakwa mafuta akawa mtu mwingine. Leo umepokea utu upya. Kataa tabia ya zamani, usikubali mwili wako unaporudisha tabia ya zamani. Amua kutembea katika upya, kwamba kuanzia sasa mimi ni mtu mwingine, sio yule wa zamani, katika jina la Yesu. Karindo robosi mekia rondo robosi lika maria ndo roboshi, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapomaliza ibada, Ninaomba kwa moyo wa shukrani, chochote ambacho umekibeba kwa ajili ya nyumba ya Bwana, naomba tafadhali uweze kushika sadaka yako, na tutakwenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa chochote ambacho Mungu amekupa neema, chochote ambacho Mungu amekubarikia, chochote. Asikudanganye mtu kwamba sijui utoe kiasi gani. No, moyo wako unapokutuma, kile ambacho moyoni mwako unaona lazima nimtolee Bwana, siwezi kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Toa na Mungu atakubariki kadri ya moyo wako. Mungu angalii size, anaangalia moyo. Mungu angalii kiasi gani, anaangalia moyo. Hii tabia ya kibinadamu kwamba ukitoa laki, ukitoa milioni, ni namna ya kuweza kujilisha upepo, lakini sio maandiko na ni kinyume cha Mungu. Kwa kile ambacho moyo wako unasikia kwamba nataka nimtolee Bwana, mtolee, na Mungu wa mbinguni atakubariki, na Mungu aonaye sirini atakujazi katika jina la Yesu. Hivyo shika sadaka yako tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, tazama watu wako wamesikia kwamba Bwana, siwezi kuingia nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, na wamekuja na matoleo na sadaka kwa ajili ya jina lako. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukapokea sadaka hii. Baba, ninaomba zile neema zinazoambatana na utoaji zikashuke juu ya watu wako. Katikati ya kusanyiko hili Baba, wakainuke watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Ile roho ya hofu ya Mungu Baba, naomba ikapandwe ndani yetu, kwa sababu ndio chanzo cha utajiri, ndio chanzo cha utakatifu, ndio chanzo cha mafanikio makubwa katika maisha. Basi mikono hii ambayo Baba inaenda kutolea, ninaomba isipungukiwe, bali kila siku Mungu kapate kuiongeza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba utoe kwa imani na kisha tuweze kumaliza ibada jioni. Basi naomba twende tukakiri neema tukimalizia ibada jioni ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Ongereni kwa nyumbani mwa Bwana na mkono wa Bwana ukaongeze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.